Huenda utawala wa miamba ya soka Tanzania Simba Sports ukawa unaelekea ukingoni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuwatoa wachezaji wake nyota wa kikosi cha kwanza ambaye namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye anajiunga na klabu ya RS Berkane. Kama taarifa hizi zitakuwa na ukweli, kwani mpaka sasa klabu ya soka ya Simba haijathibitisha story hii ambayo imeendelea kutrend katika soka barani Afrika. Lakini vile vile mchezaji Luis Jose Miquisson ambaye inasemekana pia amejiunga na klabu ya National Al Ahly ya pale nchini Misri kwa mkataba na donge nono ambalo Simba imelipokea kutoka kwa wachezaji hawa ni pamoja na lile ambayo inazungumzwa zaidi ya dola milioni 1.5 za Kimarekani, kwa maana zaidi ya bilioni 3.4 za Kitanzania ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji hawa katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na miamba hii ya Afrika ya Kaskazini. Lakini vile vile ni gepo ambalo linaonekana kati ya vilabu vikubwa na vilabu vya daraja la kati, kile ambacho watu wanasema Simba inaweza ikapoteza nguvu ambayo imekuwa nayo katika misimu minne mfululizo mara baada ya kuingia katika hatua ya robo finali mashindano ya Afrika, kwa maana robo finali ya Champions League, wakiwa na kikosi bora ambacho kimeweza kuwafunga mabingwa wa ligi barani Afrika kama National Ahly na miamba mingine kama AS Vita, lakini vilabu kama Kaizer Chiefs ambao walikuwa wanaenda kuingia katika ushindani wa kuweza kufunga vilabu kama hivi. Lakini Simba ataweza vipi kama anashindwa kumaintain kikosi chake ambacho kimempa sifa katika miaka yote minne? Jose Miquisson yeye atajiunga na National Al Ahly ambapo ni mipango ya Pitso Mosimane akiendelea kuimarisha kikosi chake cha mabingwa hawa wa Pyramids kutoka kule nchini Misri. Wadau katika mitandao mingi ya kijamii wameendelea kulaumu kile ambacho uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeendelea kukifanya, kama unaweza kuwaruhusu wachezaji wa daraja la Luis Miquisson pamoja na Clatous Chama ambao wamekuwa ni injini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Kwa msimu wa ligi kuu ya Tanzania ambapo Simba imefunga zaidi ya magoli 73, 70 plus, ambapo magoli 42 katika haya yametengenezwa na Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquisson wakichangia katika magoli haya. Tunajiuliza, msimu bila kuwa na Clatous Chama ama Luis Jose Miquisson utakuwa namna gani kwa klabu ya soka ya Simba? Ni maswali ambayo wengi wameendelea kujiuliza, lakini vile vile wakiamini kwamba baada ya miaka minne ya kuwa unstoppable katika ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, inawezekana wakaenda kupoteza ubingwa huu kwa msimu huu ikiwa ikitabiriwa hivyo. Aliyewahi kuwa msemaji wa klabu hii ya Simba Haji Sunday Manara alisema kwamba ni back to back mara 10, lakini inaonekana kama Simba watashindwa kuendelea kuprotect kikosi chao cha kwanza na kuendelea kukiimarisha, wanaweza wasifikie katika malengo haya. Kumekuwa na maingizo mapya ya wachezaji Peter Banda kutoka pale Malawi, lakini vile vile na mchezaji Nyoni vile vile Duncan kutoka pale Malawi wakiingia katika kikosi cha Simba. Lakini kumbuke kulikuwa kuna wachezaji kama kina Perfect Chikwende ambao hawakuweza kuonekana ubora wao katika klabu hii ya soka ya Simba. Maana yake ni nini? Kwamba Simba watakuwa na kikosi kipya katika msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania. Kumbukwe wachezaji wazawa ambao wanaendelea kubaki katika kikosi cha Simba, je, watakuwa na nguvu ya compete katika soka la Kiafrika? Bado ni maswali magumu ya kujiuliza na klabu hii ya soka ya Simba. Tutarajia kuiona Simba mpya ambayo itakuwa haina Luis Miquisson, lakini vile vile Clatous Chama ambaye amedumu hapa kuanzia mwaka 2018 akitoka kule katika klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia. Tukiachana na upande wa Simba kuwatoa wachezaji wake kama hawa kina Luis Miquisson, klabu ya soka ya Yanga upande wao wamefanya maingizo mapya mengi katika kikosi chao, zaidi ya wachezaji 8 mpaka 9 ambao ni kikosi kipya zaidi katika klabu ya soka ya Yanga. Ukitazama goalkeeping, wakiingiza magolikipa wawili katika klabu hiyo, wakiondoa magolikipa Metacha Mnata na Faruku Shikalo ambao wanaachana klabu hii. Lakini vile vile ukitazama upande wa kulia ambapo anacheza Paul Godfrey, lakini anacheza saa nyingine mchezaji Kibwana Shomari, pameongezeka Juma Shabani kutoka AS Vita. Ni kikosi kipya ambacho Yanga wanaendelea kukiimarisha. Lakini kuondoka kwa Tuisila Kisinda kuelekea kule katika klabu ya RS Berkane, ambapo inasemekana ni mpango wa kocha Florent Ibenge ambaye yeye ameamua kutibua mipango katika vilabu vya Tanzania kwa kuondosha baadhi ya nyota akiwemo Kisinda, lakini vile vile akiwemo mchezaji huyo Clatous Chama kutoka klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitazama mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa muda mrefu, klabu ya soka ya Azam ambayo mwaka huu itashiriki mashindano ya Federation, kwa maana shirikisho la soka barani Afrika, watakuwa pia na kikosi kizuri katika msimu huu. Ikumbukwe Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa na kiwango bora sana katika safu ya ushambuliaji Azam atakuwa ameongezewa wachezaji wengine ambao wataendelea kuimarisha kikosi hiko. Tutakuletea vikosi vyote, lakini tunatazama Simba bila kuwa Clatous Chama. Wewe unatazama vipi? Wataendelea kuwa bora kama ambavyo wamekuwa katika misimu minne, ama makosa ya management ya Simba kuacha wachezaji hao kuelekea katika miamba ya Afrika ya Kaskazini kutaathiri performance ya kikosi cha Simba? Tuandikie katika sanduku la maoni hapo, tutaweza kuifuatilia na kukupa update ya kile ambacho umekiandika.